Mbona unanifanyia hivyo lakini nakupigia simu unipokelee, nakufuata hapa mara tano na sikukuta.
Wewe, mimi mbona muda wote napatikana kwenye simu hapa, alafu sitoshe simu zako zote zinavyoingia naziona. Sawa, ila sasa sikiliza, na haraka sana. Yaani na dakika 45 tu hapa za kulani. Sasa hivi nitarudi, nisubiri, sawa? Simu zako zote nimeziona. Wewe nitakucheki baadaye basi. Tarudi, wewe nisubiri hapa hapa.
Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee. Ah, ah, ah. Ah, nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi, na mimi. Bwana, nina haki ya kupendwa, maana sikupanga lilitokee. Ah, ah, ah. Ah, nina haki yangu, maumivu sio sehemu ya maisha yangu. Nina haki yangu na mimi, na mimi.
Rozi, nishakwambia nakupigia. Ona sasa umefika hapa unakaa unanitafuta sijui nini na nini. Sasa hapa ngoja kufanya nini sasa hivi? Mbona ufuate maelekezo yangu? Unakuaje?
Nimesubiri simu yako unipigie, naona kimya, ikabidi nikuje nikufuate. Nakupigia simu yangu nipokelee.
Sikuelewi. Shida nini kwani?
Maiko, bado nimekwambia nina mimba yako. Wewe unanikwepa, nakupigia simu yangu nipokelee. Ukija ndio hivyo na unakuwa mkali. Vipi kwani?
Una mimba yangu?
Ndio nina mimba yako.
Yaani wewe una mimba yangu mimi?
Ndio.
Wewe kama una mimba yangu mimi na mimi na mimba yako. Hebu toka hapa.
Michael.
Bwana toka bwana.
Sawa. Mungu yupo atanilipa.
Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu. Yaani mimi naweza kuwa na mimba na mtu kama wewe?
Sawa.
Rozi, sikia. Kuna mambo mengine unatakiwa wewe kama mwanamke, sawa? Si umeona ile geti? Ile geti ile ndo pale sasa hivi tuna close pale. Sawa? Mimi na wewe tutaishi ndani. Sawa? Sasa sikiliza. Umenielewa vizuri? Kuanzia leo ile issue yangu niliyokuambia kule kwamba nitaifuatilia, sawa? Nimeshatiki tayari. Wewe mimi bosi wangu ameshaniingizia hela na milioni kama 80 hivi. Kwa hiyo kuanzia leo hii hela tutatumia wote. Alafu isitoshe namuona mtoto kama anacheza cheza hivi tumboni. Furaha yako ndo furaha ya mtoto. Basi sio unanuna.